Salamu yangu ikufikie ndugu yangu mwenyewe unanifataka kwa hii chaîne yetu ya mashauri. Ninakushukuru pia we mwenyewe umesubscribe tayari kwa hii chaîne yetu na unafataka mashauri yote tunatiaka. Na we mwenyewe hauya subscribe, tunakupenda sana, tunaomba usubscribe ili tuendelee kushare na kupartager hii mashauri. Unaweza kushare hii video, itasaidia mutu kwa neema ya Mungu. Leo tunakuletea banamuke tano benye biko hatari sana ku maisha ya mutu. Banamuke tano benye biko hatari sana ku maisha ya mutu. Na wa kwanza ni mwanamke mwenyewe anazungurukiwa na banaume ba mingi, manake yeye barafiki yake ni banaume tu. Unakuta nombre kabambi ya barafiki yake ni banaume. Utasikia oh, huyu ni rafiki yake na kaka yangu, oh, huyu tulisomaka naye, oh, huyu tuliimbaka naye, oh, unakuta na bengine ni bazee meiko nakwambia aliimbaka na muzee. Unakuta mwingine kwa sawa tate yake, kwa sawa kambo yake, meiko nakwambia tuliimbaka naye, tulisomaka naye, oh, huyu ndugu yake na rafiki yangu, oh, huyu njo kaka yake. Na unakuta hata simu yake inayala namba za banaume. Na kila wakati ukitaka kumfuatilia juu ya mwanaume mmoja anasirika, manake kabisa unaona kabisa anakosa amani, manake munazozana. Ule mwanamke ni mwanamke hatari sana. Jua kama bale banaume sio kusema ni balimbaka naye, sio kusema ni bakolege, sio kusema bale banaume ni banaume ya kukuremplacer un jour. Bale bote ni batu benye anakuwa na toka toka nabo, paske mwanamke malaya hakuwake na zamiri. Anakuwaka muongo sana, na yeye kukutrishe ama kukuchiti haiombe kitu kwake. Juu ni mtu mwenyewe alishakuwa iko na maisha yake, anazoea kuwa na banaume, maana yake mwili yake ni sawa jouet, yani game ya banaume. Mwanamke wa pili mwenye ko hatari sana kwa maisha ya ndoa ni mwanamke mwenye ko pale juu ya pesa yako tu. Juu mcheke we naye inaomba umpatie tu pesa, na ile pesa kwenye anaibebaka hautajua. Utakuta ile pesa yenyewe uko natesekea iko naenda kuhonga wanaume bengine, anabalipia manyumba, anabauzia manguo na anabafanyia kila kitu, paske ni mwanamke mwenye hana zamiri. Anaishi na we juu ya pesa, na akakufanyia kakitu kale kakitu anakafanya juu tu ya intérêt yake, na akikosa ile intérêt yenye alikuwa anatafuta mkale kakitu, au alikupatia kakitu mwavi juu anatarajia kupata kitu fulani, akikosa ile kitu atakutangaza, manake atahuzunika sana, na manake munazozana, manake munaweza kupigana, manake anaweza kujisikia mubaya sana, anakuona hauko kitu, manake yeye iko tu pale juu ya pesa, haiko juu ya mapenzi, haiko juu ya kujenga na wewe, haiko juu ya kitu yoyote, yeye iko tu hata juu ya ile pesa yako, hata kama ni kidogo, ni bora tu aipate, njo utamuona anacheka, njo utamuona anafurahi. Manake ongezi yenye we naye mnaongeaka inakuwa tu ni juu ya pesa tu, ni habari za pesa, hawezi kuongea na wewe vitu vingine apare pesa. Mwanamke wa tatu mwenye iko hatari sana kwa maisha ya ndoa ni ule mwanamke mwenye hapende kutii sheria ya bwana, hapende kukutii we mwanaume. Ule mwanamke ni mwanamke mwenye anakuwaka hatari sana kwa maisha. Manake yeye anafanyaka vitu vyenye batu ya nje banamtuma sana kushindia vya we bwana. Manake we bwana hauna kia kumwambia, hauna shauri yenye utampatia yenye yeye atafata. Manake we bwana uko bure, anapenda ndani ya nyumba yeye njo akudirige, aonekane kama ile fasi ya mwanaume yeye njo aikamate, manake akufanye we pumbafu. Manake huyu mwanamke wa hivi kukusema mubaya nje kubatu haimuombe kitu. Manake wakati yoyote anaweza kukusema mubaya sa mwenyewe hakujue. Mtu mwenye anayala majivuno, kiburi na kujivunia bumalaya yenye iko nafanya na bale babwana yake benye iko nakutana nabo. Mwanamke wa ine ambaye ni hatari sana ku maisha ya ndoa ni mwanamke mgomvi. Unakuta mama ni mkosa adabu ajabu. Mwingine utakuta hata huku nje mu quartier, mu maveni, huku mu mitaa alishagombanaka na kila mtu anamjua kama ule mama ni hatari. Ni mkosa adabu, hajua huyu njo bwana, hajua huyu njo nani, hajua batu yote. Manake ilisifi mwambi tu kitu kidogo hivi atagombana na wewe na kukumalizia. Eh bwana, huyu mwanamke wa hivi ni mwanamke wa kukimbia. Unaona? Na mwanamke wa tano ni ule mwanamke mwenye na kukosea adabu bila wakati. Hata muwe kati ya watu anakukosea adabu. Manake wewe bwana munyumba uko njo tente, hauna kya kumwambia. Dada hata umukonseye hakonseekeke na mutu wowote.
Yeye anajiamini ni yeye tu, ile bukosa adabu yake, kiburi, yeye tu njo yeye. Na huko nakuta batu ba hivi banapenda tu kubakia kundoa. Huko najiuliza ni nini haujue. Kwa nini mimi nasema hawa banamuke benye iko banamuke tano benye hii tabia ni banamuke hatari? Kwa nini? Juu ya nini? Uko unaona leo gisi batu biko na uwana, naomba unielewe kama utafata hii video. Batu biko na uwana juu ya nini? Kwanza kuua mutu ni laana kwa maisha ya mutu. Ni laana. Juu we mtu mwenyewe unafunguliwa, uko mtu mzima mwenyewe unafungulia. Hauwezi uwa mutu juu ya tupesa, hauwezi uwa mutu juu ya kanyumba, hauwezi uwa mutu juu ya kitu yoyote ile. Sasa kuko batu benyewe unakutana na mtu mwenyewe na malaana zake au juu familia yake, we wakati we mwanamke unakuya na hizi tabia, we ni malaya, we njo biote, unakuya munyumba unaanza kuonesha kama we unapenda pesa sana kuzidia bengine, manake we unaonesha kama we tu njo unayoa valere ya pesa. Bwana mwenye uko naye haiko kitu, manake kuwa yake donc we juu ufurahi inaomba pesa tu. Hizi tabia zinaweza kukukosti maisha kama unakutana na mutu mwenyewe hafunguliwe, mutu mwenyewe iko na maprobleme zake. Njo maana tunashauriaka wakati uko naenda kuoana wala kuolewa, haujue kiridame, haujue mutu mwenyewe uko naenda kukutana naye, eta dame yake haujue. Kwa hiyo sasa kama haujue, kumbe inaomba kwenda kujikomporte mzuri kule kwenye unaenda. Usioneshe kama weye unajua yote. Ukichajua weye ni mwanamke ndani ya ndoa, wakati unaingia jitambue, ujue kama hapa ndani ya ndoa mi fasi yangu ni iyi. Banamuke leo abapende shauri, unakuta atalamuka tu sai, akipenda atembee buchi, anatembea buchi. Tufate ka video kadogo kafupi uone hatari yenyewe iko. Angalie. Napenda we mwenyewe uone gisi huyu mwanamke iko natembea buchi. Unakuta ngambo moya ni bibi wa mutu na anashikilia ndoa, hapende kuacha ndoa. Ngambo ingine ni malaya.
Na ukisikia bikiko nasema pale, kiko naambia watu kama mnapenda kuona sex, unaona pale wanakiambia simama uoneshe, kinasimama kinafungua kinaonesha.
One gisi iko natembea, unaona kama mama dada iko buchi kabisa, iko buchi me hapende kujielewa.
Unaona kama kiko buchi na kiko naambia mnapenda kuona sex, mnapenda kuona sex na kinacheka.
Unakuta kimama kinye ni kimama kabisa. Leo hii banamuke ba mingi bako na tabia ya unakuta ni lumama lwa miaka 35, ni lumama lwa 35, lakini nilikuwa nakwambia niko na 19.
Afu ni abia hivi unakuta kiko tu ndani ya ndoa na hakipende kuachilia ndoa.
Ulimuonaka panda 5 anakwambia niko na 19 na après 5 ans, après 6 ans unakaa kumuona miaka 6 anakaa kukwambia tu niko na miaka 19. Sasa huku unajiuliza ni nini? Biblia inasema kama mama wa mtu alivyo ndio fie wake iko. Ukiona tabia iko mudada haibadirike, ni ya nguvu, ni ya nguvu, munashauria munashindwa. Jua ukichunguzwa utakuta mama yake naye alikuwa na ile ile tabia. Juu mtu anaigaka vya kutoka kwabo. Ukiona mtu ni shindikana wa kupita pita, maana yake kwabo tu ni bashindikana. Juu kakuta familia balevi, unakuta tu ni balevi tu, ato bakatazi habatasikia. Banamuke banatafuta pesa kwa kinguvu, kwa njia yoyote ile. Angalia, hii ni nyama ya mtu yenye mimi natia hapa. Mama mwa banamkamata na nyama ya mtu ndani ya restaurant banduku. Sasa kama mtu atauzisha nyama ya mtu mwenzake ndani ya restaurant, we ule unaenda kupatana na ule mama wa vile unamuoa, uko najua kama kukuchinja na weye kesho, kukupitisha kule ku restaurant, kukuuzisha kule ku restaurant itamshinda. Hatuwezi kukondane mutu kusema jua nini ulioana na huyu. Juu hakuna mwanaume mwenye anapendaka mwanamke mwenye ataka kumkosesha amani, lakini binafikaka tu. Uko naoa mwanamke, uko nawaza kama huyu njo atanipatia furaha, ghafla tu unakuja jikuta kumbe njo shetani mwenyewe atakaya kukulumiza kuroho. Ni shida sana. Fata kaka video kadogo uone mtoto wa mutu huyu wa hivi akishaingia kubari iko najikomporte hivi, maziba yote inje, maake anakunywa mapombe, anavuta mashisha, mabangi, lakini ghafla tu unaenda kuanguka kuyeye asema unamuoa, uko naona kama soro yako itakuwa nini? So unaona kama ni shida sana. Na nyie bazazi benye mko naoesha batoto yenu, mujikaze wakati uko naoesha mtoto wako, jua kama ule mwanaume mwenye anamuoa naye iko na bazazi, naye iko na bazazi benye hata penda ateseke. Musiwe munajua kama katoto kako ni kashindikana, ni kamalaya, unaenda tu kumutia pale, afu saba atakupatia raporo, unaanza kukondane ule bwana wakati unamjua mtoto wako ni shindikana, ulishindwaka kumfanya nini, Kumuonya, ulishindwaka kumshauria, alikushindaka we peke. Sasa unataka kumtia huyu bwana mihali wakati huyu bwana atakamata madesizio yake. Haiko mzuri. Mtoto wako ni malaya, anza kuambia ule bwana kama huyu mtoto wangu ni shindikana, kama utamubeba ukuwe najua kama ni shindikana. Ile inaweza kusaidia batu kumaisha. Hapana kubakia huko na tapa, unaona katoto kako nikashindikana, mimi unabakia huko na tapa, tuko na tapa, kuna tapa. Jua nini? Tamaa ya pesa. Haiko mzuri juu unaona garson au mwanaume anapendana na katoto kako, munabakia mko na mkandamiza kila siku, kila siku kumfanyia mikutano, kila siku kumusema na mnayoa kama mtoto wenu ni shindikana, ni malaya mwenye hashaurike. Lakini munabakia mkumkandamiza au mwanaume bure, jua nini? Muko natafuta intérêt, oh akuwake hivi, oh ni munabakia mkupata, muko nafanya zambi busiku na mchana, kudanganya juu tu ya nini? Mupate intérêt. Na njo kwenye batu biko na uana. Banamuke ya hivi kwa aba banamuke tano benye tabia za hivi, njo banamuke benye banaongoza kuua babwana. Bako naua babwana na masumu, atapakala sumu, anaanza hapa, alishapata mwingine namuna ya kutoka hakuna, alisha kukula pesa, anaona hauna tena kitu. Wakati unaendelea kujikaza, ataupakalia hata sumu kumaziba. Senye wewe utamutia kinywa kumaziba, unafanya nini? Unapata ile sumu. Strategie ziko mingi sana zenyewe tunapasha kuonesha zenye aba na mke malaya bako nafanya nini? Bako natumia kuua babwana ama kutesa banaume bengine ili kupata nini? Pesa. Leo kila mwanamke kunakuta hata ni kimama kia miaka 40 kinapenda nako kutembea buchi. Unakuta bimatako hizi makalio ni bikubwa kubwa, binagabulika gabulika, binakuwa mafungo fungo, lakini unakuta kinapenda tu kutembea buchi, nako kinapenda kirikodi video nake kioneshe tu kichezecheze. Sasa unajiuliza banduku, aba banamuke banalogewa na nini? Fata ka video kadogo kale uone maajabu. Uone kimama kiapata kenye bitu yenye kiko nafanya. Utasikia mpaka unataka kutapika. Hata na wewe mwenyewe uone tu, angalia tu kimama kiapata, angalia vitu vile kiko nafanya. Nakyo kinapenda tu kirikodi video, jua nini? Sijue kama nakyo kinatafuta kuonesha nini. Banduku banamuke, si mungetuhurumia, musikie, mubadirike juu Yesu anarudia. Yesu anarudia. Kwa nini maandiko yanataka kutimilikia tu kwenu? Tulikuwa na wazaa kama banamuke ya bazungu njo banakuwa bashindikana, kumbe sasa vitu vinabadilika. Badada ya kwetu Afrika njo banakuwa bashindikana. Kila siku uko unaona badada anaenda kupigwa mashindano ili matako ifure. Unakuta matako inafura, moya inakuwa kubwa sana na ingine inakuwa ndogo sana. Kisha miaka 10, 15 anapata kansa. Kansere na mukuia, matako yote inaoza, anaanza lia tena, anajuta. Bengine bako naenda kukata matumbo, oh tumbo yangu ni kubwa. Batu banahangaika, bengine banatengenezesha sura, kumodifie sura. Ni nini? Ni nini? Afu unakuta mtu anafanya vile vyote, anajikatakata, anafanya masajari, anafanya maoperation ya kumodifie masura, matumbo, hana kitu. Hana kitu, unakuta tu ni maibobo na ni masikini, iko natumainia tu apate tu kale kapesa yenye iko namfanya aende na modifie kwenda kufanya masajari, maoperation kila siku. Nini anataka? Ni kupata bateja banaume ba mingi wenye batampenda balale naye bampatie kale kapesa kadogo. Unakuta mtu balimuuzia ka telefone inaomba alale na bwana hata mara 15 joto la kale ka telefone. Njo kitu tu yenye iko natuma, hakuna ingine. Vraiment amupende kutulia. Kwa nini mkatafuta maisha kwa njia ya mzuri? Mungu atawabariki. Mwa mnafikiria mwanjo mulianza hii dunia na mwanjo mtaimaliza. Habiwezekane. Dunia muliikuta na mutaiacha gisi iko. Hakuna bingwa ndani ya hii dunia. Hata ujitape, hata kama utaenda kufanya maoperation, ubakukatekate makalio, baipandishe hata kukichwa, hakuna kitu kenye wewe utabadilisha mwa hii dunia. Vya kusema viko mingi ndugu yangu, kitu nitakuomba usubscribe, jiabone kwa hii chaîne, iko na mashauri ya mzuri tena ya mingi yenyewe inasaidia kwa mtu mwenye anapenda kuifata. Tuko nafanya hii mashauri sio kwa kutarget mutu, tunapenda kuelewesha, manake tuko na video za mingi na mambo mingi nyeko napita, batu biko na uana sana kwa ajili ya pesa. Banamuke mingi bako nafanya mabaya ya mingi sana na kutokusikia, na banahitaji ndoa na banahitaji kufaa bumalaya. Iko ni shauri, sio kutarget mutu. Hatuseme kama ni huyu wala huyu, wala hatukondane mutu.
Hatuhukumu mutu, lakini tunaonesha bile bitu vibaya. Kama Mungu atakutembelea ukabiacha, itakuwa mzuri sana na ukaishi kwa amani na ndoa yako. Ndio kwa maana tunakuomba usubscribe kwa hii channel, ushare hii video. Kama uko na swali niulize Instagram kwa jina DR Baraka Bank ama Dr. Baraka Bank. Ukitafuta link chini ya hii video, ku description ya video utapata link ya Instagram, utaweza niuliza swali yoyote nitakujibia. Pia mwa hii chaîne tunaoneshaka gisi ya kufanya mafrui ikuwe dawa. Unaweza kuangalia video mwa kama uko na shida ya diabete na magonjwa mengine mengi, nguvu za kiume. Utaangalia video mwa pale, unafanya gisi, utaona tunakuonesha gisi ya kutengeneza mafrui inakuwa dawa ya nguvu za kiume. Ole uendelee uko na kunywa kunywa mabifaru yenye itakukosti, itakuletea kansa kesho. Fanya ile dawa itakusaidia. Basi tukutane ku video ingine. Bye bye, ciao.